Kutokana na shinikizo kubwa la kimataifa juu ya vita huko katika ukanda wa Gaza, lakini pia kutokana na kauli ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ya kutaka kutoa ukanda wa Gaza, sasa kwa mujibu wa Netanyahu anasema wameanza mazungumzo ya kuachiliwa huru mateka wote. Waziri Mkuu Netanyahu amesema ameagiza kuanza kwa mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka wote waliosalia na kukomesha vita huko katika ukanda wa Gaza kwa masharti yanayokubalika na Israel. Netanyahu aliwaambia wanajeshi wa Israel siku ya Alhamisi usiku kwamba baraza lake la mawaziri pia limeidhinisha mipango ya shambulio kubwa katika mji wa Gaza kaskazini mwa eneo hilo licha ya upinzani mkubwa wa kimataifa na ule wa ndani. Lakini upinzani unaotokea ndani ambao haswa unashinikiza kupatikana kwa mateka. Sasa waziri mkuu huyo wa Israel ameona njia hii itakuwa ni njia bora zaidi ya kupunguza hasira za Waisrael kuhusu mateka waliosalia ambao wapo mikononi mwa Hamas. Hamas ilikubali pendekezo lililotolewa na wapatanishi wa Qatar na Misri kwa ajili ya kusitisha mapigano kwa siku 60 mnamo siku ya Jumatatu, ambayo kwa mujibu wa Qatar itashuhudia kuachiliwa kwa nusu ya mateka waliosalia huko Gaza. Lakini akijibu kwa mara ya kwanza, Netanyahu hajakubali mpango huo uliopo mezani kwa sasa. Vyombo vya habari vya Israel vimemnukuu afisa wa Israel akisema wapatanishi watatumwa kwa mazungumzo mapya pindi eneo litakapoamuliwa. Katika taarifa yake ya video alipotembelea makao makuu ya kitengo cha Gaza nchini Israel siku ya usiku wa Alhamisi, Netanyahu alisema ameagiza kuanzia mara moja mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka wote. Nimekuja kuidhinisha mipango ya IDF, vikosi vya ulinzi vya Israel, kuchukua udhibiti wa mji wa Gaza, kuwashinda Hamas, alisema pia. Hata hivyo, mpango wa kuachiliwa kwa mateka ni mpango ambao Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu wakati huu anautazama kwa jicho la tatu kutokana na namna anavyopata ukosoaji wa ndani. Kumekuwa na maandamano ya mara kwa mara na hata siku ya Jumatano waandamanaji walifika hadi mpakani kati ya Palestina na Israel ambapo waliandamana huku wakishika mabango ya kutaka kuachiliwa kwa mateka, lakini pia kumtaka Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu aachane na mpango wake wa vita ambavyo vimedumu kwa miaka 2 hadi sasa katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Mpango wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu ilikuwa kutumia nguvu kubwa zaidi kwa ajili ya kuhakikisha analiondoa kundi la wapiganaji la Hamas, na ni katika mipango mitano aliyoipanga wakati huu kwamba lazima kundi la Hamas liteketezwe, lakini pia wahakikishe mateka wanakuwa hai. Hofu imezidi kuongezeka kwa raia wakiamini kwamba mpango huo utasababisha Hamas kuwaua mateka waliokuwa nao, na hili ndilo ambalo limefanya shinikizo kuwa kubwa zaidi ndani mwa taifa hilo la Kiyahudi. Hata hivyo, waziri mkuu pia aliwahi kushauriwa na kamanda mkuu wa jeshi la Israel Eyal Zamir ambaye alipinga mpango wake wa awali wa kufanya shambulizi zito dhidi ya Hamas kabla ya kuwapata mateka wao. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba kwa namna alivyo Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kuna uwezekano wa kupatikana kwa mateka, lakini pia kuna uwezekano wa kufanya mazungumzo juu ya kuachiliwa kwa mateka hao, na hata baada ya kupatikana anaweza akafanya mashambulizi mazito ndani ya Palestina, hasa ukanda wa Gaza, kwa sababu huu ni mpango mkakati aliokuwa nao kwa muda mrefu, akihitaji Gaza, lakini pia akihitaji kuona Hamas wanaondoka katika eneo hilo, kwani ndio ambao ni mwiba mchungu kwake. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana kupitia The World News. Jina langu ni Adam Hussein. Endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia, utajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia hapa hapa The World News.